Kaeni kwa amani, lakini lazima tuwe na makatazo madogo madogo. Hamwezi mkaenda tu holela. Leo nimepita huko kote, nimezunguka kote, kuna uharibifu mkubwa mkubwa. Moja ya makatazo la kwanza, hilo halihitaji makamu wa rais wala rais, lazima sheria ya mita 60 itatekelezwa. Sheria hiyo ilikuwepo miaka yote, tunaijua, lazima tuisimamie. Sasa mchague kutekeleza mita 60 au muondoke mita maana lazima katika hili tukubaliane baadhi ya vitu. Kule nimepita mita 60, sheria hiyo ipo maeneo yote inatekelezwa. Kwa hiyo la kwanza la kunishawishi ili nimwambie hata Mheshimiwa Rais, hawa bwana tumekubaliana mita 60, kwa sababu tukitekeleza mita 60 tutaokoa vitu vingi sana. Na nyie mnihakikishie kama mtatoa ushirikiano, hata hizo mita 60 tuzitunze, tupande miti iliyo rafiki. Mkuu wa wilaya, watu wa bonde, muweke alama mita 60 ni wapi? Mita 60 ni itekelezwe. Mkikataa hiyo, mtakuwa sasa mnatafuta vitu vingine. Mweke mita 60. Nimepita mto wote huu kote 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 mpaka nikafika kule, nikakutana, nikasema kumbe huku kuna mapito ya tembo. Nimeona tembo amepita, lakini watu wabishi mita 60 kibanda pale pale. Wale tembo wewe utawafanya nini? La pili, katazo langu la pili, kule mwisho kule mmetengeneza ukuta wenu wa Berlin, ukuta matuta yale makubwa, kwamba maji haya sisi yakifika hapa hatutaki yaende mtoni. Hiyo sitaki. Kule mwisho, yani huku mmeshamwagilia na maji mnataka muyaone yakiendelea kuelea. Wale wote kule mwisho kwenye mto mmeweka ukuta wenu kule, itoke. Mmenielewa? Kama wewe umeshamwagilia huku kote, kwa nini maji yale unawekea ukuta yasitoke? Mkikataa hilo, mtakuwa mnatafuta jambo lingine. Maji mmeshamwagilia, kwa nini mwisho wa yote mkajiwekea ukuta wenu mkubwa kabisa kwamba maji yabaki huku? Sio utaratibu. La tatu, katika ile mita 60 serikali nayo inaongozwa na binadamu. Nimeona wakulima mle mmelimalima viazi sasa hivi, wakati mnatekeleza, acha wavune watoe vyote. Kama ambavyo nilitumia busara wakati ule, mmekuja mkafungiwa fungiwa, imebaki siku 30 tu. Nikasema hapana, wafunguliwe, wamefanya makosa lakini wafunguliwe, ili kwa sababu watu wamekopa benki, wamewekeza na nini, tuatia umaskini. Nikaruhusu. Na hawa ambao wamelimalima mle viazi ndio mara ya mwisho, kwa sababu wako mita 60, lakini wavune. Baada ya hapo tunatekeleza.